I&M Bank, tuko upande wako.
Sasa nasema na natoa maagizo, udongo uondolewe. Hatutaki hata kufanya refilling, hata kama kulikuwa na culvert. Maana yake uweke udongo wenye ambao ni moram. Lakini pia kufikia kesho tarehe 2 nikija kukagua hapa nipate receipt na certificate za maabara za kuthibitisha moram mnayotumia kwenye eneo hili. Kwa sasa hivi huu udongo msimamishe, sihitaji kuweka udongo hapa. Hili dongo limeoza, alafu nalirudisha hapa kwamba lijenge lami. Haya mambo ndio rais anakataa, na sisi wananchi, ndugu zangu, ni lazima tusaidiane wote. Hii barabara hawa ni wakandarasi. Wao wanatengeneza barabara, wanaondoka kwenda zao. Wanaotumia barabara ni sisi wananchi wa hapa.
Sawa sawa.
Na ili barabara idumu, lazima ianzishwe kuanzia chini. Hili ni dongo, ni tope hili. Unaona kuna makaratasi vikentos, unaona udongo umeoza, sasa wanauanzia chini.
Yamo ndani.
Alafu kinachofuata juu wanaweka moramu, hata kama ingekuwa nzuri kiasi gani. Siku ya siku barabara imepasuka, imeanza mabonde, mashimo. Hata kama unafanya refilling. Na nafikiri KASCCO ni kampuni kubwa. Na nataka nijue kupitia mikataba yenu.
Kitu cha kwanza mzee, kwanza mwenyekiti. Samahani lakini.
Nimeshatoa maagizo kwamba naomba huu udongo utoke, udongo umeoza, hautakiwi na ndio maana mliuondoa na usitumike.
Sawa. Sawa.
Nimemaliza. Udongo usitumike, uje mfanye refilling ya moram ambayo imethibitishwa na engineer. Na mimi nitakuja. Wananchi, mmeona udongo huu usiofaa.
Tumeona mheshimiwa.
Hawa wanakuja na wanaufukia.
Tumeona.
Huu udongo umeoza. Kwa engineer ambaye ni professional hawezi tumia, especially kwenye lami. Hata kama sio kwenye lami, hata kama ni barabara ya moram, huwezi weka udongo na kucompact ikawa ikadumu. Na kwa maana hiyo bwana engineer, nikuombe tafadhali. Kwa sababu hujaenda mbali. Kwanza usitishe kutumia udongo, lakini pili uondoe huu ambao umeshaweka. Na wananchi, muwe makini, muwe macho yetu, muwe macho ya serikali. Huu udongo uondolewe, alafu waweke udongo mzuri kwa ajili ya refilling. Hapa hata kama kuna karavati idumu. Hatutaki, tumechoka kufanya barabara za lami ndani ya miaka 2 miezi 6 imepasuka. Tunahitaji barabara ambazo zitachukua muda mrefu. Serikali inapoweka barabara ya lami, ina maana wachukue muda mrefu waende kwingine. Na ndio maana tumeamua kufanya hivyo. Sasa sisi serikali ina macho mengi sana.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande.